Shirika la Compassion inafanya kazi kupitia kanisa, hilo la kwanza. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ya wao kufanya kazi isipokuwa ni kupitia kanisa. Sasa sisi kanisa kwenye hilo, kwanza kwenye hilo hakuna mtu ambaye anasimamia hilo kwa nguvu kubwa kama kanisa, kwa sababu sisi tunakutana na watu kila Jumapili, tunatumia nguvu kubwa kukemea, kufundisha na kuendelea kuelimisha jamii. Lakini pia unajua kazi ya kuandaa ya kutengeneza taifa, kazi endelevu. Wale watoto wanaohudumiwa kwenye vituo vya huduma ya mtoto Compassion, pia nayo ni jukwaa mojawapo ya kuwafundisha watoto wale kuwa na tabia njema na kuwa taifa bora la baadaye. Hilo tunalifanyia bidii sana. Lakini tunasema pamoja na juhudi zetu kupitia nafasi hii tunapasa sauti kusema watu wetu wana wajibu wa kujitafakari sana kwamba maisha waliochagua sio maisha salama na sio maisha sahihi. Lakini lingine ambalo limetupwa sana, mojawapo ni vikao vya mila, ambavyo sio kwamba mila yote ni potofu. Wazee zamani walikuwa wanakaa wanajadiliana, licha ya kwamba wanafanya na dua, lakini wana mambo mengi ya kuzungumza kuhusu utulivu na amani. Kuna vikao vya vijana vya mila, vyote vimeondoka, hakuna kilichobaki. Lakini pamoja na wingi wa taasisi za dini, uovu umeendelea kuongezeka kwa sababu watu wanatumia kuvunjika kwa mabaraza yale ya mila ambayo ina vitu vingi vizuri tu. Sasa watu wameona kwamba njia nzuri na sahihi ni kutumia vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria ni vizuri vikitumika kwa halali, lakini si kweli kwamba vinatumika kwa halali. Vingi vinatumika kwa namna ya udhalimu tu, kwa wale ambao wana nafasi kama namna ya kujinufaisha kuliko haki. Pale ambapo watu walifikiri wanapata haki ndio wamepoteza. Kwa hivyo mimi nitoe wito, licha ya kwamba tunahitaji vyombo vya kutusimamia, lakini kila mmoja wetu katika nchi hii, watu wetu wafanye maamuzi ya kujisimamia. Ukitaka kujua maadili imeisha, huna mtu wa kumwambia hii sio sawa. Chukua mfano mmoja wa boda. Watu wanaopoteza maisha yao hapa Tanzania kama waendeshaji wa vyombo vya moto, hususan bodaboda, hakuna mfano wake. Tunapoteza maisha ya vijana kila siku, kila siku, kila siku. Maelfu kwa maelfu ya vijana wako ndani ya makaburi, na wengine wameuawa na wao kwa kuwagonga, aidha wengine wamewateka wao bodaboda, wanatumiwa na majambazi. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Kupitia maadhimisho haya natoa wito kwamba Watanzania wajitafakari kama binadamu walio na wajibu wa kutambua utu wa kwako na wa mtu mwingine, na kwamba wewe una watoto umewazaa na ama utawazaa, unawaachia maadili gani hasa ambayo kesho itakuwa kitu cha kuigwa? Je, unaandaa jamii ambayo itaangamia au jamii ambayo itatamaniwa na mataifa?
Mimi naitwa Mchungaji Robert Malia, mkuu wa jimbo la Babati kwa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Kwanza tunakubali kwamba shirika hili la Compassion limeleta msaada mkubwa sana kwa jamii yetu, hasa eneo hili la, nazungumzia eneo la jimbo langu mkoa wa Manyara. Wamelea kielimu, wamelea kimaadili. Na mimi nazungumza hapa nina ushuhuda wa wachungaji waliotokana na shirika hili la Compassion na leo wanaongoza makanisa. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza, lakini tunapenda waongeze juhudi kwa sababu makanisa yako tayari kushirikiana nao siku zote, na matokeo ya ushirikiano kati ya kanisa na Compassion ni makubwa sana. Leo hii kuna wasomi mbalimbali katika sekta mbalimbali katika nchi yetu ambao wametokana na Compassion. Miaka 25 sio kidogo, miaka 25 ni mingi, na ndani ya miaka 25 ufanisi ni mkubwa sana. Bila kujali dini, bila kujali dhehebu, Compassion inafanya kazi na taasisi zote za kidini.
Naitwa Maria Melunga. Mimi ni mwezeshaji wa makanisa tunaita vituo ambavyo viko Babati pamoja na Galapo, na ni mwakilishi wa Compassion International Tanzania, ndo tunasimamia au tunafanya kazi pamoja na makanisa ambayo yako huku. Compassion kama Compassion, lakini pamoja na kanisa wote kwa ujumla, kwa pamoja Tuna mipango tu mizuri katika kuwasaidia watoto kama ambavyo sasa hivi tunaadhimisha miaka 25 ya huduma ya Compassion. Kuanzia mwaka 1996 huduma ilipoanza mpaka sasa hivi tumekuwa na mipango mingi ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Wamekuwa na mafanikio mengi sana, lakini kubwa zaidi kwenye ishu za afya zao. Tunadili na afya zao, kanisa pamoja na Compassion kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na afya bora kwenye ishu ya matibabu au kwenye ishu ya wao wenyewe kula na vyakula vizuri, kutoa elimu kwa wazazi jinsi gani ambavyo mtoto anaweza kupata lishe bora ili msaidie katika afya yake. Lakini pia kwenye ishu ya elimu tunaungana pamoja na kanisa kuhakikisha mtoto anakwenda shule na anapewa mahitaji yake yote. Kwa hiyo sisi Compassion, kanisa pamoja na mzazi wote tunashikana pamoja kuhakikisha kwamba mtoto anakwenda shule na anatimiza ndoto zake ambazo Mungu amemwekea nazo aweze kuzitimiza. Kwenye ishu nyingine, kwenye ishu ya kiroho, tunaungana na kanisa pamoja na mzazi kumfundisha yule mtoto ajue umuhimu wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa sababu tukifanya mambo mengine yote lakini tusipomfundisha mtoto umuhimu wa kumheshimu Mungu na kumwogopa Mungu na kuishi vizuri na jamii, akiwa na ile hofu ya Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vizuri. Na yale mengine yote kwenye ishu ya elimu, kwenye ishu ya afya yanaweza yakaonekana yule mtoto akiwa na tabia njema, kwa sababu akiwa na hofu ya Mungu obviously atakuwa na tabia njema. Kwa hiyo tumejikita sana kwenye mambo hayo katika kumsaidia mtoto. Na tunamshukuru Mungu, tumeona vijana wetu ambao tumekaa nao zaidi ya miaka 20. Tumekaa nao wengine miaka 16, miaka 18, wanakuja kutoa ushuhuda pale kwamba kanisa na shirika la Compassion na jamii kwa ujumla na serikali yote tumemsaidia yule mtoto kufikisha ndoto zake. Kuna madaktari, kuna walimu, kuna wahasibu pale wametoa ushuhuda. Kwa hiyo ile jambo linatutia sana sisi moyo, hata hawa wadogo sasa ambao wengine tunao tumewaona wadogo miaka 3, miaka mingapi, tunaamini na wenyewe watafika hiyo level. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, Compassion tunamshukuru Mungu, kanisa tunamshukuru Mungu, lakini na serikali pia tunaishukuru sana kwa kuungana pamoja kuhakikisha huyu mtoto mmoja mmoja ambaye tunamhudumia anatimiza ndoto zake.
Sana ndugu mtangazaji, mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji ndugu Samuel John, na sisi kama serikali katika kutimiza miaka 25 hii ya shirika hili la Compassion, tunatoa wito kwa jamii kwamba huu ukatili wa kijinsia ni jambo baya sana. Kwa hivyo kila Mtanzania, kila mwananchi, kila mwanababati, kila ambaye yuko kwenye halmashauri yetu na nchi nzima kwa ujumla, basi tukatae kwa pamoja. Sisi kama jamii tukikataa kwa pamoja tunaweza. Lakini kama serikali imechukua na hatua mbalimbali na tumesema yeyote atakayeona jambo hilo, basi wewe kama mwananchi uhakikishe kwamba unafikisha taarifa hizo kwenye vituo vyetu. Na saa hizi tumeenda kwenye ngazi za jamii. Kwa hiyo tunatoa elimu kwenye ngazi za jamii, kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo kila ngazi za jamii saa hizi zina maafisa ustawi wa jamii ambao wanahusika na jambo hilo. Kwa hiyo madawati ya jinsia yako wazi. Kwa hiyo tutumie miaka yetu 25 hii ya Compassion kwa kutoa wito kwamba watu wetu sasa waelewe swala hili, kwa sababu uelewa wa watu ukiwa mkubwa na elimu ikatolewa, basi jambo hili ninaamini litapungua na litaisha kabisa.
Shirika la Compassion limechangia kwa kiasi gani katika kuwasaidia watoto pia?
Kwa kweli kama ambavyo tumeona ni watoto wengi sana saa hizi ambao tusingetegemea kwamba wangefika nafasi walizonazo sasa. Maana wengine saa hizi umesikia wako ni watumishi katika maeneo mbalimbali. Watu mbalimbali pale leo wametoa ushuhuda wao kwamba wengine ni madaktari, wengine wako benki, wengine wako ni mapolisi. Kwa hiyo wamepata nafasi mbalimbali katika nchi hii, lakini kumbuka familia hizo zilikuwa ni familia duni sana ambayo tusingetarajia kupata mtu kama huyo katika familia hiyo. Lakini kwa shirika letu la Compassion limefanya kitendo kikubwa sana ambacho kimeisaidia jamii yetu.